Jamani fundi, samahani kwa kukuchelewesha. Nilikuwa tu na delivery huko nyingine nyingine, ila sasa hivi nishafika. Karibu.
Yaani sura yako ndio inafanya mimi naanza kutabasamu tabasamu hapa na kuchukua hayo matunda. Ila sijapenda.
Jamani fundi, chukua basi.
Yaani Hadija, mambo yako ila rafiki yangu.
Au nikulishe kidogo?
Nitakula tu.
Kidogo tu.
Nitakula Hadija.
Kidogo bana.
Jamani. Alafu kwa hiyo labda kwa mfano nikihitaji huduma nyingine nyumbani labda unaweza kuniletea?
Why not? Why not? Yaani mi popote utakapokuwepo, ukihitaji huduma, we nipigie simu moja tu, nishafika hadi mlangoni.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Na kwa majibu ulionipa yamenifanya nifurahi kabisa na moyo wangu ni mweupe. Nitakula hiki chakula nitalipa. Sasa tegemea simu yangu.
Sawa, hakuna shida. Basi ngoja mimi niwahi, kuna delivery nyingine niwaishe.
Sawa. Hapa kuna zaidi ya matunda, sio matunda tu.
Sweetheart, vipi hapo, nimependeza?
Mke wangu umenoga. Ila kuna kitu kimoja tu. Dakika moja. Kipenzi.
Abe.
Macho yangu ya mahaba yananiambia kwamba kuna kitu kidogo hakiko sawa kwenye mwili wako. Kwenye sura yako. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Na kuna vitu nikivigusagusa unazidi kung'ara na kupendeza kama nyota. Sasa mke wangu, nimekuja na hii makeup kidogo, nataka nikubrand. Sawa eh? Ujue ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo ukiongeza na udambwi udambwi kidogo, kuna namna unanoga. Sawa, Dar es Salaam ni akili tu. Hakuna uchawi hapa, ni akili tu. Unatumia tu akili, mnaishi vizuri, mnakula vizuri, no sweat. Eh? Mimi mjini sina elimu, elimu yangu ni wewe, mtaji wangu ni wewe, biashara yangu ni wewe. Eh? Kidogo. Yes. Sasa mke wangu hapo umenoga. Za wajinga zinaliwa nyingi tu. Yaani hapa za wajinga zinaliwa nyingi tu. Hebu jiangalie. Vipi hapo?
Hapa kweli nimenoga mume wangu. Yaani kama umewahi kufanya mambo ya makeup.
No. Unajua mke wangu, ukiwa hauna hela unakuwa mbunifu wa kutafuta hela. Si unanielewa? Mimi nikaangalia kaona, Mungu amenipa mwanamke mjanja, mzuri, mwenye ushawishi wa kila namna. Kwa nini mke wangu nisifanye kwa kitega uchumi? Tukaishi vizuri? Tukaishi kwa kujilambalamba humu ndani, tukala vya mafuta, tukaachana vile vitu vya ajabu ajabu. Nikaona haina haja. Akili nayo, mawazo nayo nikupe mke wangu. Na umeyapokea, kwa hiyo tunaishi. Hapo ulipo najua wanaume wengi watanigonga. Sawa eh? Kwa sababu tayari umeshakuwa kivutio kwao. Si unanielewa? Sasa basi, ukiona mwanaume anaanza kuingia kwenye mfumo tu, yoyote yule mke wangu, hata kama ni muuza karanga, 2000 ni nyingi, usiache. Chukua. Kikubwa zingatia style za kuvuta hela, eh? Hebu fanya hivi kwanza. Yes, unaelewa vizuri punda. Yes, afu piga jicho kidogo hivi. Ewa. Yaani hizo ukipiga hizo mke wangu, ukirudi hapa na 200,000. Mke wangu ukifanya hivyo mwaka huu tunajenga. Wow. Kofia iko wapi?
Hii hapa.
Oh. Namna hiyo. Unaona mambo hayo. Yaani mtu akigusa hapa, gusa unase. Yeah, umependeza sasa mashallah. Mke wangu nakuamini sana. Nakutakia kazi njema mrembo.
Haya sawa, ngoja mimi nikahangaike.
Okay, bye.
Bye.
Okay, bye. Asante. Asa huyu ndo mwanamke sasa.
Ukisikia mwanamke katika dunia ndio huyo. Anatoka anakwenda kupambana, analeta hela nyumbani, mnaishi, mnaenjoy, mnajigaragaza. Mimi nani nikafanya kazi jamani? Ah, asante Hadija. Mimi jamani Hadija. Hey.
Kubambiwa demu wangu nasema sipendi. Kubipiwa demu wangu nasema sitaki.
Mambo kwema za wewe.
Safi kwema. Safi.
Chakula hiki Joji atakipitia.
Kwa hiyo Jojo atapitia hapa eh? Haina shida.
Alafu oda yako naizingatia.
Wewe tena. Poa poa.
Haya, poa, kazi njema.
Na wewe pia. Ushemeji na uvunja. Pale. Pale ushemeji na uvunja kabisa. Mtoto kanona namna ile.
Hey, hivi unajua wewe ni handsome? Wewe ni handsome. Sasa na hicho kifua chako kama Sherukani.
Kweli Hadija?
Kweli?
Sinjaze wewe.
Unanimaliza mwenzio hapa. Yaani
Mtoto wa roho mtoto wewe.
Nimekuletea chakula chako unachokipenda.
Sema nini Hadija? Ni nini nikwambie kitu? Nikueleze. Eh?
Nieleze tu.
Yaani Hadija, kwanza unapika chakula kinini? Yaani unapika chakula kizuri kama wewe mwenyewe. Mtoto wewe. Ila Hadija, kuna kitu mimi nahitaji kutoka kwako.
Nini hicho?
Hadija, mimi na wewe watu wazima mpaka tuongee sana.
Aha, nishakuelewa. We nipigie tu simu. Maana hapa sasa hivi kuna chakula na kiwaisha, tutaongea.
Kwa nikucheki baadaye.
We ni cheki tu, haina shida. We mpumbavu nini? Sikiliza, mimi sio malaya kama au malaya wengine ambao umewazoea. Nipo kazini kama wewe ulivyokuwepo kazini. Naomba tuheshimiane.
Afadhali hamna hata aloniona maana ningeumbuka hapa. Ningeumbuka vibaya. Haya, ni ile mimi nasema Hadija, Hadija mtu. Haya, sasa hapa niangalie maji ya kunawa hapa.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Tajiri. Inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Niambie mzee mwenzangu.
Vipi? Mbona leo una mtoto leo umekuja peke yako leo kijiweni? Au leo kuku kafungiwa bandani?
Mwanangu dogo amelala bwana. Nikasema ngoja nichomoke je kwa mwanangu tupige pige story kidogo, si unajua tena. Wewe ndo chafu yangu mtaani hapa.
Unajua blaza, wewe na mimi tuna utofauti sehemu moja tu. Mimi najishughulisha nafanya kazi. Lakini wewe unafanya kazi za nyumbani. Yaani kazi za kufanya mkeo unafanya wewe nyumbani. Kama kulea mtoto. Mama na fight.
Analeta hela, wewe unakula tu. Je, kuna hela zingine unazijua anapewa na kina nani? Ushalifikiria hilo? Au ushawahi kuliwaza hilo? Kwamba hiki ninachokula ni kazi ile ya delivery?
Unajua mwanangu nini? Ngoja nikwambie kitu. Sio kwa mimi sitaki kufanya kazi, hapana. Bro, mimi kazi nishafanya sana. Inafika muda mnapiga hesabu, kipi tufanye, kipi tusifanye, kipi kina faida na kipi ambacho hakina faida. Sawa? Nimemfanya mke wangu kuwa mtu wa delivery. Maana yake tunatengeneza nyumbani, nampa mke wangu anapeleka. Tunapata faida nyingi sana. Sana. Mimi nikae na mtoto yafanye kazi. Ndio maisha tuliyocagua hayo. Kuna ubaya gani hapo?
Ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua wanaume kama wewe mko wengi sana hapa Tanzania. Au naweza nikasema duniani kwa ujumla. Yaani mama anapambana, wewe unasubiri uletewe kula. Angalia ndugu yangu, usije ukagongewa. Mbegu una tabia yako kuwapakeza watu pesa na kudili nao. Je, kwa hilo umelizika? Umelizika blaza?
Oya, nisikize. Sawa brother. Hebu tupige stories zingine zote, tuachane kuhusu mke wangu. Acha kuhusu maisha yangu. Unaelewa vizuri? Na kuheshimu na niheshimu. Is enough.
Sikiliza ndugu yangu. Ile nyimbo ya Jidele, ukisikia wanaume kama mabinti, wanaume kama mabinti, ndio wewe. Wewe mwanaume kama mabinti.
Oya bro, sasa unafika mbali. Nitakuzingua. Huko unafika mbali nitakuzingua. Mimi sio mwanaume kama binti ujue. Sawa? Nitakuzingua.
Umekuja kwangu, lazima nikupashe na upashike. Fanya kazi. Tafuta kazi ufanye. Unalelewa. Unalelewa. Ulelewi? Ulelewi? Au nipige kelele? Nipige kelele mtaani wajue kama unalelewa?
Odi. Mwenyewe. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima za kwako?
Nzuri, uko poa?
Niko poa.
Karibu.
Asante. Sasa ndugu yangu mimi nilisafiri. Sasa hivi nimerudi na nimeanza kufuatilia oda zangu kama kawaida. Vipi?
Ah, sio siri. Sitaki nikudanganye. Yaani huu muda ambao umeacha gap wewe, kuna mtu ameingia sasa hivi ananiletea chakula, sio siri. Yaani kuanzia chakula yeye mwenyewe. Oya, hatari. Chakula kitamu, wali nazi 27. Kwa hiyo nisikufiche, sitaki niwe muongo. Siwezi kabisa kumuama yule mama, siwezi. Siku hizo mbili ambazo wewe ulizokuwa haupo hizo. Oya, mama, naletewa chakula ni hatari, kimesimama na yeye mwenyewe anaoleta amesimama. Kwa hiyo kiufupi nisikudanganye. Oda yangu huwezi kupata na wala siwezi kumwama yule mama.
Kwa hiyo mwanangu kuondoka siku mbili tu tayari ushanikataa.
Sio kukataa. Yaani nakwambiaje, hata kama wewe ndio ungekuwa mimi, alafu chakula kinaletwa na mtu kama yule, oya, ungenikataa tu.
Haya sawa, basi sawa, unifikiriege basi.
Sawa, ila kama ikitokea siku apiki, nitakuwa nakwambia ulete.
Haya.
Haya, sawa, karibu. Karibu sana hata ndani.
Oya, oya, oya. Sopa tuheshimiane bwana. Hii sehemu ya biashara, sio kijiwe cha makelele. Sawa? Hapa sipo kliniki mimi.
Mimi najua sio kosa lako. Wewe kwa sababu hauna mtoto na hujui utamu wa mtoto. Sawa? Yaani utamu wa mtoto ni kufanya mambo kama mtoto mdogo, ndio utamu wa mtoto. Umeona hii? Huu ndio utamu wa mtoto.
Sasa utamu wa mtoto huo utaila. Huo utaila.
Hujui ladha ya mtoto. Hujui ladha ya mtoto.
Sawa.
Tafuta mwanamke mzalishe utaelewa utamu wa mtoto.
Tuache yote haya. Ila Sopa, unajua unazungumzwa hapa mtaani kuhusu mkeo? Unayajua? Hilo mimi kama nakumegea. Huu sio umbea hapa, mimi kama nakumegea. Yaani mtaa mzima wote huu mke wako hawampendi. Kwanza ule utembeaji wake, alafu pili ni mavazi yake. Watu wanadai vipi? Mkeo kahaba, mkeo anajiuza. Hakuna mfanyabiashara anafanya biashara kwa staili ile, akitembea namna hii yani. Man, man, Kuna biashara staili hiyo? Hivyo unazilikaje?
Sijakuelewa una maana gani?
Yaani namaanisha vipi? Mke wako anapofanya biashara abadilishe ule mwendo. Ule mwendo anafanya makahaba. Kwani hawezi kuuza chakula bila kutembea vile? Au hawezi kufanya biashara bila kuvaa vile? Kwa nini anavaa vile? Na kwa nini atembee vile? Kama sio umalaya ni nini? Watu wanauliza, sio mimi. Wateja wa chakula ndio wananiuliza hivyo. Mimi kama nawakilisha tu. Ndio maana nikakufikishia kama rafiki yangu. Umelizika.
Wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Alafu ni mwanangu sana. Wewe na hao maafisa wenzio wa umbea wa mtaani, waambie mnikome. Sawa? Sijawahi kukuvunjia heshima, sijawahi kukudharau kwenye maisha yangu yote. Sawa? Nakupenda mwanangu. Yaani bro, take care. Naomba jua mimi nakuheshimu. Sitaki haya mambo yako.
Usijitoe ufahamu. Swala la mke wako mimi linanihusu. Mimi si rafiki yako.
Bro, nakuheshimu. Oya, ngoja nipeleke nyumbani akanywe maziwa. Bana, maziwa eh?
Yes, ndo kazi uliyochagua bro. Sisi tunafanya kazi una mtoto. Nenda bwana blaza.
Sasa wewe mtoto unaye wa kulea? Lea kwako basi kama unaye. Wewe Marvin?
Sijawahi kumuona mwanaume mpumbavu, mwanaume asiyokuwa na akili kama ujamaa. Yaani mwanamke bado barabarani anakutia aibu kwa uvaaji wake, bado unafurahia.
Ah, mama maokoto huyo.
Ndio huyo kashafika.
Umemwona mama? Umemwona mama? Ah, hiyo kofia sasa, huu sio muda wake. Mke wangu pole na kazi.
Asante mume wangu. Za hapa.
Safi vipi wewe?
Safi, mmeshindaje?
Ah, si tuko poa.
Akaja kusumbua aka.
Ah, atanisumbua wakati mimi ndo baba yake.
Niliwamisi.
Na siku tulikumisi. Sema nini? Vipi leo kazi?
Yaani biashara ilikuwa nzuri leo mume wangu.
Eh?
Yaani hata sijui nikuelezee.
Kwa hiyo utakuniambia maokoto kama yote.
Yaani maokoto kama yote.
Ah, wacha bwana we. Kama shilingi ngapi faida?
Yaani hapa kwa haraka haraka kama 100,000.
100,000 faida. Ah, asante, asante Hadija wangu. Ah, Hadija, yani wewe umeumbwa mimi, yani Mungu amekuleta kwangu anajua kabisa mimi sopa napenda hela. Ndio maana nikaitiwa Hadija. Na hiyo ni mpambanaji, unajua unachukua unachukua unaweka, maisha yanaendelea. Asante Mungu akunigea Hadija, asante. Ah, Mungu anipe nini mimi?
Bibi na wewe umezidi.
Sasa sikiza, tukubaliane kitu kimoja kwenye 100,000. Ya kwako hapo 70, yangu 30. Basi mamako amekuja na miela na unalia. Nyamaza bana we. Pole mke wangu na kazi jamani.
Asante.
Pole sana kipenzi. Naona simu kama inaita.
Halo. Sasa hizi.
Mambo.
Poa, mambo.
Wema kwema. Naweza kupata oda.
Unaweza ukapata, niambie tu. Sijui unahitaji nini?
Sasa sikia, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe private. Naweza kukupata muda huu?
Sawa, unaweza ukanipata, naweza.
Wewe unakuja saa ngapi?
Ah, tatizo nauli, yani kuja sio tatizo, nauli.
Nauli kama shilingi ngapi?
Yani kwenye hiyo nauli hiyo uniwekee na ile ya mambo yangu, maana hapo nitakapokuja kukutana na wewe kuna mambo yangu nitakuwa nimeyasitisha sitisha, kwa hiyo ni unifikirie kwa hilo.
Basi sikia, mimi nitakutumia 100,000.
Poa poa, tuma tu namba hiyo hiyo inapokea.
Haya poa.
Haya.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu, sawa? Dar es Salaam wajinga hawaishi na wajinga ndo wali wao. Unaelewa? Kama message imeingia. Tulia bana, nitakutia kibao hicho. Ah, unanichanganya. Aha.
Imeingia.
Shilingi ngapi tu?
100,000.
Ha?
100,000.
100,000? Ah, sasa nisikilize vizuri sawa?
Si hapo.
Hiyo laki, nyamaza tu nzuri. Basi,
Basi mwanangu, basi.
Sasa sikiliza sawa? Hiyo laki itume kwangu yote, maana sija karudisha, sawa? Alafu baada hapa akipiga simu usipokee. Sawa? Hebu twende ndani kwa afu nionyeshe mtoto.
Wafundi, nimekupa kiatu changu kimetimiza wiki sasa. Leo siondoki baba. Nahitaji kiatu changu hapa.
Nisikilize Koka basi. Mbona unakuwa mkali? Mimi nilishakwambia kuna mwanafunzi hapa alileta begi. Ndio nikawa namshonea. Sio kama sikushonei. Nimekwambia nitakushonea. Kwani shida nini?
Fundi mambo.
Poa mrembo, niambie.
Safi mzima.
Mzima. Nini tena mbona una vitu vizuri tena amazing.
Leo vitu vipya, mambo ya udambwi udambwi nini?
Naona vitu amazing.
Amazing sana. Vipi nikuletee?
Basi unajua vitu vyangu mimi ninavyokulaga lakini.
Ah, basi usiwaze.
Au sio?
Sawa, kazi njema. Kaka mambo.
Safi mambo.
Safi.
Kwa safi.
Bye.
Hey, mwanangu. Kuna dada nimekuwa nikiona kiasi anapita pita hapa. Anakaa wapi mwanangu?
Oya. Nisikilize sawa? Hichi kijiwe nimekitengeneza kwa ajili ya biashara zangu. Hiki sio kijiwe cha kutongoza wake za watu. Sawa? Tena koma. Kama umechoka kuja kupiga story katika kijiwe changu, naomba uondoke. Tafadhali.
Sasa bingwa, wataka kumaanisha kwamba watu wakipita hapa tusiwaulizie?
Nisikilize. Acha mazoea ya kijinga. Yule ni mke wa mtu. Sawa? Na tena usirudie.
Kwa sasa wanapita tusizungumze kaka.
Tuyaache yote hayo. Naomba niangalizie mara moja niende toilet hapo kama dakika 2.
Auntie, mama mdogo. Samahani mama, njoo mara moja.
Niambie.
Mambo mzima wewe?
Poa. Mzima.
Haya, kaa mara moja.
Sawa, hamna shida.
Wow, umependeza.
Asante. Lakini na uzuri unachangia. Au unasemaje?
Na kweli. Sawa sasa. Samahani. Mimi naitwa Koka. Sio mwenzangu unaitwa nani?
Kwanza hapo kwenye Koka unaonekana mtamu kama jina lako.
Sawa sasa. Mimi na mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Haitakuwa vizuri sana kuzungumzia mita hii. Sasa naomba namba ya simu.
Hapa kwenye namba sasa ndo nilikuwa napasubiri. Maana mimi nina mambo mengi kweli, lakini mimi nafanya delivery. Yaani chochote utakachohitaji muda wowote, wewe unipigie tu.
Kweli?
Kweli wewe unipigie.
Vipi?
Mshikaji, kumbe kuna nibania bure rafiki yangu. Demu mwenyewe mwepesi kishenzi afu kanielewa.
Oya. Sikiliza sawa? Mshike kiatu chako kwanza. Shika. Lakini naona unataka kunichanganya saizi wewe. Wewe unataka mimi kunichanganya. Kumbe unijui vizuri wewe. Wewe mimi unijui. Sasa mimi nakuonyesha kama mimi mweu. Shika buku yako hii. Kuanzia leo, nisikilize, kuanzia leo sitaki nije kuone hapa kwenye kijiwe changu naletea viatu vyako nikushonee. Mafundi wako wengi. Sepa.
Kwa hiyo ina maana kaka ndo umeamua kurudishia kabisa namna hii.
Sepa bwana, vipi mbona kunipotezea muda? Ondoka, sishakupa hela yako wewe, vipi wewe?
Sawa.
Wewe mweu nini? Unaona nichukuliaje wewe? Watu wengine wamekaa na watu hapo hapo. Hapo sisi tunafanya biashara, si hapa tunatongoza wake za watu hapa.
Mambo
Safi, niambie.
safi za kwako.
Kwema.
Ndugu yangu nilisafiri. Kama ulikuwa unioni siku mbili tatu hizi, nilifiwa nile zangu huko kijijini.
Ah, ulifiwa. Okay.
Sasa ndo mida hii ya kupitia oda.
Ah, swala chakula eh? Ah, okay. Dada yangu, mimi sijawahi kuwa mnafiki. Na siku zote anayesema kweli ndiyo mpenzi wa Mungu. Si ndio eti eh? Bwana, kuna dada mmoja hapa mtaani. Huyu ni hatari. Huyu ni balaa.
Huyu chakula chake ni hatari dadangu. Si watoto, si wazee, wote wanamkimbilia yeye. Ukiagiza wali, nazi. Ukiagiza mboga, nazi. Hiyo chai ndo kabisa. Kwa hiyo dadangu, mimi labda cha kukushauri, ungebaki tu kijijini kwa ulipokutoka. Au kama utashindwa, dadangu, fanya biashara ya genge. Au utatoboa hapa mjini.
Hivi huyu dada ni nani aliyekuja kuniharibia biashara yangu? Maanake kila ninakopita kwa mteja wangu nasikia habari ni hizo hizo, sijui wali nazi, wali sijui nini. Jamani, hadi wewe kaja kuniharibia hadi huku.
Hiyo sio kazi yangu. Mimi kazi yangu kujua chakula chake anapika kina ubora kiasi gani. Hayo masuala ya kujua huyu ni nani, unani, mimi hayanihusu. Labda tu ukamuulize mwenyewe. Cha msingi zingatia haya nilokuambia. Huyu dada ni balaa na huyu dada ndio habari ya mjini kwa hapa mtaani. Upo nyonyo?
Lakini si unionee huruma hata wewe ndugu yangu.
Huruma nini kwa timisha chakula?
Sasa mimi nitaishije mjini hapa jamani? Basi haya, mimi naenda.
Kwa nini ulikuja na mimi? Utarudi ulipotoka, shamba limevamiwa. Oh, nimefiwa. Kwani kufiwa issue? Umekufa ngapi hapa?
Shem darling, mambo.
Alafu nishai kukataza. Mimi naitwa Toshi, wewe unaitwa Adija. Hayo mambo ya shemu umetoka wapi?
Hasa kwa nini jamani sikuite Shem?
Hivi wewe si mke wa mtu wewe?
Ndiyo, kwani hujui?
Sasa inakuwaje mke wa mtu unakuwa unagawagawa namba kwa watu ambao wafahamu? Mtu umemkuta tu kijiweni kwangu kaja kushona kiatu, unamgaia namba, eh? Hivi Adija, inawezekanaje hiyo?
Sasa fundi, kuna hatari gani hapo na wakati mimi namba ndo connection yangu? Si unajua biashara ninayoifanya jamani. Mimi nafanya delivery. Kwa hiyo namba ndo connection yangu.
Hilo mimi nalifahamu, lakini mtu mwingine unaweza ukampa namba asikuitie chakula akakuitia kwenye matumizi mengine. Wewe uone kama ni makosa hayo? Kwani kila mtu anachukua namba yako na kupigia simu anahitaji chakula? Kuna mtu mwingine anaweza akachukua namba yako kwa matumizi mengine na asikupigie simu kama anahitaji chakula. Adija, elewa hilo. Binadamu sisi akili zetu tunazijua wenyewe.
Hilo bwana mimi hata sijali, na ninatoa namba yangu, najua tu ni kwa ajili ya kazi. Mtu akinipigia anataka chakula, anataka kufuliwa, anataka nini, mimi ndio hivyo. Ila sifikirii kama hayo yapo.
Basi sawa, anyway tuyaache. Unajua Adija, msema kweli ndo mpenzi wa Mungu. Nadhani hilo linaeleweka. Unajua Adija, siku zote ninapokuona unaletea chakula, unafanya hiki, unafanya hiki, mimi Adija unanivuruga kiukweli yani. Yaani umetokea kunichanganya. Sometimes najiona kama crazy. Ila nashindwa tu kukwambia Adija. Ombi langu kwako Adija, mimi nimetokea kukupenda. Nahitaji uwe karibu yangu Adija. Ninachokipata hapa tugawane. Au Adija unasemaje? Nenda kanikae pembeni hapo.
Jamani wewe Toshi. Uko serious kweli unanitaka?
Nataka nitambue dambue.
Kweli kabisa?
Niko serious.
Wewe kunitaka mimi?
Kwani haiwezekani?
Haya basi sawa, ngoja tutaongea. Si unajua tutaongea. Hapa ngoja niwaishe hizi delivery, tutaongea.
Haina shida. Basi sawa, ulikuwa unadai shilingi ngapi vile?
3,000 tu.
Hii hapa. Hiyo change baki nayo tu. Utakunywa soda.
Kweli.
Tumia soda.
Na kifua chako kama Msomali mwenyewe.
Hamna, kawaida tu. Naua. Muda si mrefu naua. Huyu mimi naua huyu. Huyu naua. Naua huyu. Kana pepo kama Msomali, naua.
He, kumbe upo.
Mimi nipo.
Mbona napiga simu zako upokei?
Simu nimeacha ndani kule ndio maana sijaisikia. Si unaona basi sina simu.
Yaani hadi nimefika hapa nimekata tamaa, maana nimepiga simu, nimepiga na kupiga tena.
Haya, mimi ndo huyo nimepata pesa zangu.
Kumbe umefuata pesa zako? Pesa ziko ndani, twende tukachukue. Twende ukachukue pesa zako ndani.
Hey, vipi? We mshamba ni unanionaje kwanza? Yaani mume wangu sasa hivi umekuwa kama mtoto.
Ah, ujue ukiwa unalea mtoto na wewe akili zako kama mtoto hivyo hivyo. Baby, nimekupigia simu sana. Naona haukupokea simu yangu. Na nimekutumia message pia hujanijibu. Na bahati mbaya naona chips zenyewe hujazibeba. Nimekwambia naomba njoo na chips mayai. Naona umekuja mikono mitupu mke wangu. Sijaelewa kuna shida gani?
Kweli simu yako nimeiona, sema nilikuwa bize bize. Kwa hiyo nikashindwa kuijibu. Halafu na SMS yako nimeiona pia, ila mi pesa sina.
Mke wangu, naona kama kuna namna unabadilika sana siku hizi. Yaani chips mayai ni kitu cha kuninyima mimi? Kweli?
Sasa baby, mimi niwe na pesa nishindwe kweli kukuletea chips? Hapa yenyewe nimeshachanganyikiwa. Nimeenda kwa George nilikuwa namdai. Nimemfuata kwanza ofisini kwake, hayupo. Nimempigia simu, hajibu. SMS pia hajibu. Nikaona nimfuate kwake, nimefika kule kwake hajanipa pesa. Nimemwambia nipe hela yangu, lakini nashangaa ananiambia tuingie ndani. Mara ananivutavuta, ananishikashika, ananikumbatia, yani hata sijui ananionaje mimi. Ah, ila baby mi kazi sitaki. Yaani nimeshachoshwa naye, sitaki kabisa. Ehe, Joji mwenyewe ndio huyu hapa.
Oya wewe. Udemu unamjua?
Ndio namfahamu.
Anakudai?
Eh, ananidai 28,000.
Shingapi? Nipe. Achia hela hiyo. Baridi.
Naomba change yangu.
Kuna chenji hapa? Hapo hakuna chenji babu, hiyo imeisha hiyo. Sikiliza. Tabia ya kukuta mwanamke njiani ambaye humjui kumshikashika ukome. Sawa eh?
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Sasa ndo nini umefanya? Wewe nimekwambia ulete kokoto unaleta michanga. Adija.
Abe.
Mambo.
Poa, mambo.
Safi, shwari.
Shwari mzima.
Alhamdulillah, karibu.
Nimekuja kuchukua oda.
Alafu unanidai vile?
Eh, nakudai
Ya jana ilikuwa shilingi ngapi?
15,000.
Upatie sawa.
Hamna, sipati.
Sawa. Unajua bwana, vitu kama hivi kuzingatia muhimu bwana. Mali ha?
Au unataka niwe na hadi kwenye 15,000 iwe 20,000, 25.
Hamna. Shika hii.
Eh.
Hiyo 5,000 hapo uliozidi utakunywa soda.
Ah, sawa. Maana nilikuwa nataka niweze kutafuta change hapa.
Ah.
Eh, asante.
Haya.
Ehe, sasa jioni.
Kwa ratiba ya jioni mimi naomba uniletee matunda.
Aya, sawa.
Matunda labda na hawa nao pia nitawauliza, nao pia matunda inabidi wale, matunda ni uhai, ni afya hiyo.
Aya, yani hapo sisemi.
Haya. Sulia.
Mambo.
Poa, mambo.
Safi za kwako.
Safi za siku.
Safi.
Wewe mbona umepotea hivi?
Nilitoka ndugu yangu, nilisafiri. Nilipata matatizo kidogo. Sasa nimerudi ndo nimefuata oda.
Hapo ndo kidogo umekosea ndugu yangu. Umemwona yule uliyopishana naye hapa? Yaani yule mdada ndo anatuhudumia sisi yote hapa, mimi na mafundi wangu. Tangu ulivyoondoka wewe, amekuwa anatuzingatia asubuhi, mchana na usiku. Imefika tu mpaka matunda sasa hivi ni yeye huyo huyo mtu mmoja.
Huyu dada alitoka hapa sasa hivi?
Huyo huyo mmoja.
Sasa huyu dada kila ninakopita ameniharibia. Sio kwako wewe tu, kwa kila mteja wangu. Toka nilivyoondoka, kila mteja wangu nilimwacha.
Nimerudi nimekuta mambo ni haya haya.
Kwa sababu mimi ninachokijua Sulia, wewe ulivyoondoka hapa kulikuwa na ukame wa swala la msosi. Yeye akaweza kuteki hiyo nafasi na kuweza kutuhudumia sisi wote. Kwa hiyo labda wewe kwa sababu ndo umerudi, bado nafasi unayo, endelea kutufuatilia fuatilia kama hivi, siku inatokea labda yeye hajatokea, wewe unaingia kwenye hiyo nafasi. Sawa?
Haya, baadaye.
Haya, ndo ukubwa huo wa Dija. Haya, Dija katukaa kwenye mdomo nakwambia. Bado vitu vipo, kwa hiyo usiwaze sana.
We dada, mimi naitwa Sulia. Mimi ndiyo mama ntilie wa mtaa huu wote ulioingilia wewe kwa kichwa kichwa.
So
Ninakuonya, naomba achana na wateja wangu. Unanielewa?
kwanza unanichekesha, sijui nicheke, yani sijui hata nifanyeje. Nikuachie wateja wako, kwani una wateja? Hii ni biashara, mimi nafanya biashara. Kama unaweza na wewe pika ufanye biashara. Halafu sasa nikwambie, mimi sio mama ntilie, mimi nafanya delivery. Mimi nachukua oda, watu wanachohitaji kitu na nawapatia. Ila mimi sio mama ntilie. Umenielewa sijui?
We jeuli eh?
Alafu nakuangalia naona kama unaniangalia kwa uoga. Kwanza unanionaje? Niangalie vizuri. Maybe ulikuwa hujaniangalia. Umeniona eh? Sasa usinitishe.
Unaingia kwenye mitaa ya watu kichwa kichwa.
Hey, umeamuka nje.
Amna sema, naona kila muda unavyozidi kwenda mapenzi yetu yanazidi kuwa mazito, magumu.
Tena hapo hapo ule rafiki yako fundi pale Toshi ananitongoza eti. Kwanza mwanzo mimi nikajua masiara. Unajua kwa nini? Nikienda nikiwa naenda kuchukua oda au nampelekea chakula, ananiambia nikimuita shemeji, nimekuletea chakula labda, ananiambia ah, usiniite shemeji. Kwanza hilo jina si nishakukataza, nikajua masiara. Anaendelea mara anishike maziwa, mara nishike tako, mara ananiambia eti oh, kuna kitako mbinuko, ndugu yangu anafaidi na mimi nataka nionje. Na hajaishia hapo, anani approach kabisa. Mimi nimeona bora nikwambie, labda wewe mtawezana. Mimi nikiwa yani namjibu hivi yani sijui ananionaje.
Sasa Hadija, hebu niambie ukweli. Manake yule pale anapenda sana kula mate wanawake yule. Vipi wewe hajakula mate?
Hajawahi, mimi nakwepa sana. Yani namkwepa kwepa, ila si unajua yule kama mjanja mjanja hivi.
Basi sasa niseme tu mke wangu umefanya vizuri. Kuhusu swala Toshi niachie mimi. Sawa? Yaani niachie mimi najua namaliza hilo swala katika mpangilio gani. Sema mke wangu unanikwaza kwa kitu hiki kimoja tu. Naona kati ya siku mbili tatu hizi sioni kile kifurushi changu cha chipsi mayai. Na unajua kabisa mimi napenda sana chipsi mayai. Ndio hobi yangu na ndio chakula changu mke wangu. Lakini safari ukija hauna chipsi mayai, hauna maokoto. Nikikuuliza, oh biashara ngumu mke wangu. Au ndo tayari ushapata mjanja nini?
Binajua na mwenyewe si ulikuwa unaona kazi ikiwa nzuri, mimi naleta chips mayai, visoda, vyote nakuletea. Sasa baby, mi hapa nimekaa nimejifikiria, nimeona kama maisha yanazidi kuwa magumu. Naona tu na wewe ungeanza kufanya kazi, ungetafuta hata kazi huko, tungekuwa tunategemeana. Maana haya mambo ya kunitegemea tu mimi kila siku sio mazuri.
Ah? Ndo marafiki zako unakaa nao kwa mtaani wanakushauri hivyo, si ndio? Si ndio manake? Kwamba wewe unanilisha mimi kwa na mimi nitoke nikatafute kazi nifanye, si ndio manake? Ndio wanavyokushauri marafiki zako na ndugu zako, si ndio? Wanakupigia simu, si ndio? Ah, kumbe. Yaani nilijua tu, wewe nilijua. Wewe mimi nilijua tu. Nenda ndani bwana, usinipotezee muda hapo. Ushanikera tayari.
Nimeona kila kitu.
Chofanya sasa, nataka tufanyeje?
Mimi nataka mganga, wateja wangu wote aliwachukua, nataka warudi wawe kama zamani.
Sasa nataka nikupe kazi. Nataka uniletee unyayo wake, mchanga ule uniletee, chota pale uniletee. Umenielewa? Naomba fanya hivyo, uniletee mara moja.
Sawa mganga, sawa.
Unaweza kwenda.
Ah, Mr. Sopa. Niambie mwanangu.
Toshi, hivi utaratibu wa wewe kumtongoza mke wangu umeanza lini? Na nini kimetokea mpaka unaamua kunivunjia heshima kiasi hiki?
Ah, Mr. Sopa. Mbona sikuelewi? Na unaongelea kuhusu nini?
Nisikize mwanangu. Sawa? Wewe ni mshikaji wangu kitambo sana. Lakini nadhani hivi shilingi 200 300 ambavyo unavipata kupitia kushikashika fangasi za wanaume na kushoshona viatu vya kike vinakupa jeuri. Bro, yule mimi ni mke wangu tena wa halali kabisa. Wewe ni shemeji yako. Unaona haitoshi na kwenda kumtongoza. Kisa una mimi fala, si ndo manake? Na kuuliza mimi fala?
Blaza, ni shetani tu amenipitia. Nilikuwa sina maana hiyo.
Kwa huyo shetani wanawake wote wa mtaani hujawaona mpaka mke wangu tu. Blaza, nisikilize. Sawa? Nitakuja nikupasue. Nitakuja nikupasue, alafu hautoamini bro. Sawa? Nampenda mke wangu kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yangu. Sipendagi dharau. Unanijua vizuri sana. Babu, kama ukija kurudia tena sintokuacha.
Umeifanikisha.
Nimefanikisha. Tena kama bahati mganga. Kipindi naenda sokoni, si ndo akapita, alivyojipitisha tu mimi nikauchota shwa, ndo huo.
Kweli wenyewe. Sasa sikiliza masharti yake. Hii unatakiwa ukavunje njiani wanakupita watu wengi wengi
Njia kama ipi?
njiani kokote kule, unatakiwa uvunje.
Sawa.
Shika,
Hivi itakuwa ni shilingi ngapi?
acha. Ukifanikiwa utaniletea sadaka. Unaweza kwenda.
Mara moja. We wifi. Hivyo mbona upende kujistiri wewe? Ni mavazi gani hayo unayovaa? Mbona unataka kuitia aibu familia yetu? Unatutia aibu Hadija. Unajifanya ni mfanyabiashara wa delivery. Kumbe unauza tu mwili wako. Ndo nini hivi? Sikiza nikwambie kwa makini. Yaani kama uko kwenu hujafunzwa adabu, mimi nitakufundisha adabu. Sijui unanielewa vizuri wewe. Unatutia aibu. Muangalie kwanza.
Hapo hapo. Wewe kama nani unipangie mimi mavazi ya kuvaa? Hiki kinafai, hiki hakifai. Wewe sio mume wangu. Mume wangu tu inatosha. Akiniambia ukivaa hivi umependeza, inatosha. Wewe sio kazi yako. Sijui unanielewa chizi wewe. Alafu kingine, endelea tu hivyo hivyo kuboboja boboja papa kwangu. Nikiamua kuyafikisha haya maneno unayoniambia kwa kaka yako, mume wangu mimi yani, hamtaongea mpaka mnakufa. Alafu nadhani umenisahau. Umenisahau eh? Mimi ndo yule Hadija cha urembo.
Kaka.
Ah, dada. Karibu.
Hivi kaka, huyu mwanamke umemuoa kwa ajili yako wewe au umeolewa na wanaume wengine?
Una maana gani?
Ina maana hujui matendo anayofanya huko mke wako wewe huyajui? Mwanamke unamruhusu anavaa kimini, anatembea barabarani huko anajibinua, anatikisa tako moja moja. Hivi kaka kweli unajua anaizalilisha familia yetu? Anatuzalilisha. Na wewe unakaa kabisa unamruhusu. Hivi kaka nikuulize, akitokea mwanaume ana kidau chake 20,000 ampelekee moto yule mwanamke atakataa?